Sana. Asante sana, lakini pia Mungu awabariki sana watu kwa kuweza kufika katika viwanja hivi. Na kabla ya yote kabisa, kabla ya kuendelea na mambo mengine, nipende nimkaribishe katibu wetu wa kamati ya mkutano huu aweze kusema machache yafuatayo. Karibu sana katibu.
Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele. Haleluya! Naomba wote tusimame tumheshimu Bwana. Tumheshimu Bwana wakati huu. Ni wakati ambapo mkutano wetu tayari umeshaanza na tunawakaribisha watu wote waweze kusogea katika viwanja hivi. Huu ni mkutano wa watu wote kabisa, popote pale unapoisikia sauti hii. Na kwa hiyo tunapoendelea na mkutano wetu, waimbaji wanakwenda kuanza kuimba kama MC atakavyokwenda kutuletea ratiba. Lakini wakati huu tupende kuainisha maeneo kama ifuatavyo. Haleluya! Hapa mwanzoni kabisa tunataka wachungaji ambao watakuwa wamevaa beji pia watakaa hapa, watumishi wa mwanzoni, ambapo ndipo hata mhubiri wetu atafikia hapa. Kwa hiyo wale wengine wana praise and worship watafuatia hapo. Sijui wameenda wapi baada ya kumaliza kuhudumu. Sasa wahudumu nadhani wangekuwa wananisaidia sasa. Wale ambao tuliwateua kuwa ni wahudumu mpo hapa, naomba fanyieni kazi maelekezo ambayo sasa ninayasema nayatoa, ili tunataka kila mmoja awe comfortable, awe katika hali ya utulivu, asikilize mkutano vizuri, awe na ushiriki mzuri. Kwa hiyo hapa mwanzoni kwenye hema hapa mwanzoni, viti vya kwanza inaweza ikawa kukomea kwenye chuma cha pili hapa, chuma cha kwanza, chuma cha pili. Wahudumu, kuna beji hapo nyuma, chukueni beji ili muweze kusaidiana majukumu haya tunapotoa maelekezo. Kwa hiyo viti hivi vya hapa kwenye chuma cha kwanza na chuma cha pili asikae mtu yeyote, watakaa wachungaji na maaskofu na waangalizi. Lakini viti vya kwanza hapa tungehitaji ile praise and worship team ikae hapa, viti ambavyo ni kabla ya vyuma. Kuna vyuma hivi nilivyovitaja. Kabla ya hapo tunahitaji hao wana praise and worship team wasizagae zagae, wawe kwenye viti hivi hapa. Tafadhali, popote pale ulipo, ukiwa mwana praise and worship, nikuombe kwamba ukae hapo. Vyombo vyetu vinazidi kusetiwa vizuri na ninaamini mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo hapo ni kwa wachungaji. Kwa wachungaji asikae mtu yeyote, na ningependa wachungaji waanze kujitokeza kuwepo mahali pale. Na baada ya hapo sasa, baada ya wachungaji kutakuwa na waimbaji na wanakwaya mbalimbali walioalikwa. Tunazo kwaya mbalimbali ambazo tumezialika katika mkutano huu, zitahudumu kwa siku za wiki hii. Kwa hiyo wanakwaya, ninawaona Makongoro kwaya, Mungu awabariki sana, tayari wameshachukua nafasi hiyo, na wanakwaya wengine wanaweza wakachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa viti vingine hivi sasa tunao wazee wa makanisa, mashemasi pamoja na viongozi wa makanisa mbalimbali na washiriki wa mkutano waliokuja kuokoka, tunawakaribisha wakalie viti hivyo. Vikijaa nadhani namna nyingine itafanyika. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kule mbali, lakini jisikie amani kusogea karibu katika viti hivi. Vimeletwa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili yako we mwenyewe. Naomba tumpigie Yesu makofi na vigelegele sasa. Haleluya. Niombe wahudumu mpate maelekezo ya jinsi ya kusimamia, lakini mhubiri mwenyewe atakapofika atawapa tena maelekezo wahudumu na jinsi ya kufanya kazi vizuri.
Kila mkutano unakuwa na utaratibu wake. Niwashukuru sana waimbaji mbalimbali ambao mmekwisha kufika katika viwanja hivi. Tumesema waimbaji kuna viti hapa, wanakwaya pamoja na waimbaji wa bendi mbalimbali. Na baada ya kusema hayo basi niwatakie mkutano mwema, tuweze kuendelea. Ninaamini kwamba tutakuwa na mkutano hii, mkutano ulio mzuri sana, na nafsi na roho nyingi zitakwenda kuokolewa. Kwa hiyo wanakwaya, niwaombe kwamba tuhubiri pamoja na mhubiri wetu. Asiwepo mwanakwaya ambaye baada ya kuimba anaondoka, asiwepo mwanakwaya ambaye akimaliza kuhudumu anaondoka, haitakuwa vizuri. Hebu tuhubirini pamoja na mtumishi wa Mungu matunda kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wanakwaya wote ukimaliza kuhudumu unakaa, unatulia, unamsikiliza mhubiri anatupa maelekezo, na itakuwa ni jambo la baraka sana. Wangapi wamebarikiwa na maelekezo haya wapendwa? Mungu awabariki sana. Wale mlio mbali sasa msogee, kwa sababu tunawakaribisha waimbaji. Karibu MC uweze kuendelea.
Jamani, tumpigie makofi katibu wetu wa kamati hii ya maandalizi ya mkutano. Kumbuka mkutano huu umeandaliwa na makanisa yetu ya mjini kati. Kwa hiyo ni mkutano mzuri ambapo imejumuisha makanisa yetu yote ya mjini kati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba unisikilize kidogo kwa waimbaji. Waimbaji wengi sana, lakini pia tunatamani wote wapate nafasi ya kuweza kuhudumu. Sasa naomba unisikilize. Tunazo kwaya, tunazo bendi. Tuna kwaya ya TAG Isamilo, PGA kutoka pale Isamilo, lakini pia AICT Makongoro na Upendo Kwaya na Living Covenant pamoja na Hebroni Mji Mwema, Mji wa Makimbilio, pamoja na Mabatini Sinai Mabatini, PGA Nyamanoro na Salvation TAG Nyashana pamoja na Patimo. Hao ndio wanakwaya wa siku hii ya leo ambao watakaenda kwenda kuhudumu. Lakini pia tunazo bendi kama ifuatavyo. Tuna Ngamia wa Yesu, Paulina Bukulu, Sibanduki, New Blessing pamoja na Sindano Moses pamoja na Kuria Bendi, na wa mwisho ni Pasco. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikishashuka tu hapa, waimbaji wote nataka ni hakiki ambao nimewataja kwa sasa, kwaya na bendi, naomba nihakiki kama mpo. Kwa hiyo nikishashuka tu hapa, naomba nitahakiki hilo zoezi, na ambaye atakaenda kwenda kutufungulia atatufungulia mwimbaji anaitwa Pasco. Karibu sana mchungaji Pasco, karibu sana mchungaji Pasco, Mungu akubariki sana. Ni mwimbaji wa Injili. Haleluya!
Amen.
Haleluya, mkutano.
Amen.
Amen. Lakini pia kama hizi kwaya nyingine zimeshafika, nyingine bado, naomba mkifika mnitaarifu, maana tunataka tuende haraka haraka. Na waimbaji naomba mnisikilize. Ukishafika kwa fundi mitambo, mwambie kabisa kama ni wimbo namba 1 huo huo, usianze tena kufika kuanza tena kusogeza sogeza, hapana, nitakunyima muda. Kwa naomba sana tuwe wepesi sana kwenye muda, tuzingatie muda. Tukizingatia muda, waimbaji wote mtaimba, na mimi nitalisimamia vizuri sana. Yaani ukishapoteza hata dakika moja tu hapana, nitakuwa mkali sana.